Hao watu ya maandamano hao wamesa Sanballat na Tobias, ati wanapiga kelele ati uchumi ni mbaya. Huyu mzee ya maandamano alichanganya rais wetu Uhuru Kenyatta, akamkoroga, akachukua milioni 200 akaweka kwa BBI, ikapotea. Ilipotea, haikupotea? Akamchanganya, akapanga Kenya, pesa ya Kenya 900 billion wakaweka kwa project ya Azimio, kuhonga watu, kuhonga machifu, ikapotea. Sasa akisema uchumi ni mbaya, mwenye kuharibu uchumi ni nani? Saa hii amelete fujo ati auzie William Ruto president wetu uoga na mimi. Aambiwe sisi hapana watoto ya Serelak. Sisi ni chuma ya zamani. Si mnajua? Sasa tumemwambia hawa mweke sufuria kwa kichwa mpige kelele. Lakini mambo ya kuharibu mali ya watu mtajua hamjui. Kwa hivyo officers wetu wako pale. Ni vile tu waliponyoka kwa pikipiki wakachoma gari moja. Lakini wamenaswa wengi wote ndani ndani, na wengine watakabiliana na hawa. Na hii maneno ya kuharibu mali ya watu lazima ifike mwisho. Na huyu mzee amesumbua Kenya wakiwa na baba yake miaka 60. Sasa na miaka ndio hiyo imesonga. Kuliko aende nyumbani akae na watoto yake na wajukuu, ndio huyo kwa barabara na sufuria kwa kichwa.